Kulikuwa na kodi, binti akibalehe anapigwa kodi. Kulikuwa na kodi mbalimbali. Watu wakasimama kukataa kodi. Watu walikataa kitu kinaitwa low wages, mishahara isiyokidhi kwa watu waliokuwa wanafanya kazi kwa wazungu. Watu walisimama kukataa forced labor, kulazimishwa kuwatumikia wazungu kufanya kazi kwa nguvu bure. Hayo ndio mambo zaidi ya manne ya msingi kabisa yaliyosababisha watu wakapigana vita ya Majimaji kuanzia mwaka 1905 mpaka 1907. Miaka karibia 100 na kitu iliyopita. Leo tunajitathmini tukiangalia nyuma, miaka 120 iliyopita wazee wetu wasikuwa na elimu kama ya kwetu, ambao hawakuwa na simu, wazee wetu ambao hawakuwa na teknolojia, hawakuwa na magari, hawakuwa na kamera, hawakuwa na simu kama tulizonazo, wala hawakuwa na TV. Walikataa udhalimu. Hawakuwa na elimu kama ya kwetu. Walikataa udhalimu kwa uelewa wao ule ambao hawakuwa na elimu kama ya sasa. Je, sisi tungekuwa wao? Kwa sababu mpaka sasa nini kinachoendelea? Ni yale yale waliosimama wakina Chifu Mbano Nduna kupigania, ndio yanaendelea kwenye nchi yetu. Ardhi yetu kukabidhiwa wageni. Nikisema ardhi simaanishi ardhi peke yake. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu. Watu tunao milioni 65. Inahitaji ardhi. Inahitaji siasa safi na uongozi bora. Watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Watu tunao, ardhi tunayo. Nikisema ardhi maana yake na vyote vilivyomo ndani na vyote vilivyoko kwenye uso wa dunia, vilivyoko juu, kwa maana ya maji, miti, wanyama, hiyo yote inaitwa ardhi, inaitwa land. Dhahabu, tanzanite, nickel, cobalt, makaa ya mawe, chuma, kila kitu kilichoko chini ya ardhi, vyote hivyo vinaitwa ardhi. Mwalimu Nyerere akisema ukiwa na vitu hivyo nchi itaendelea. Sasa kama tuna watu, kama tuna ardhi, ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Laki tisa na ngapi? Ukichukua Kenya, ukichukua Uganda, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukiziunganisha pamoja zina ukubwa wa kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Kwa hiyo ukichukua hizo nchi nne ukiziingiza kwa Tanzania bado inabaki change. Inabaki square kilomita 90,000. Sasa nikisema square kilomita 90,000 unaweza kufikiri ni ndogo. Mnaijua nchi ya Rwanda ya Kagame ina square kilomita 26,000. Yaani mkoa wa Ruvuma ni mkubwa kuliko nchi ya Rwanda. Kwa sababu mkoa wa Ruvuma una square kilomita karibia 40,000, Rwanda ina 26. Nchi ya Israeli, mnaijua Israeli? Hiyo mnaosikia inapiga Irani, inapiga sui nani, inapiga Lebanoni, inapigana vita karibia 10 kwa siku kwa mara moja. Israeli ina ukubwa wa kilomita 21,000. Mkoa wa Ruvuma ni mkubwa kuliko Songea, kuliko nini? Israeli. Sasa kama tuna watu, kama tuna ardhi, kwenye vitu vinne inabaki nini? Tunakosa siasa safi, ambayo siasa safi ikiwepo inazaa uongozi bora. Mambo mangapi ndio tunakosa kwenye nchi hii tuendelee? Sasa leo ardhi yenu, watu wa Ruvuma na Watanzania, mali zote zilizoko kwenye nchi hii kama hazijamilikishwa kwa mzungu, ziko kwa watu wawili watatu. Kama haziko kwa mzungu, sisi ni nchi pekee duniani, nchi yenye madini yanaitwa Tanzanite. Hakuna nchi nyingine yoyote duniani. Lakini Wakati vijana wa Kitanzania hamna ajira, nchi ambayo vijana wake kwa wingi wanapewa ajira zinazotokana na Tanzanite inaitwa India. Si kama mnanielewa? Yaani madini yako Tanzania tu, lakini wanaopata kazi kwa wingi kuliko wengine wote ni Wahindi, India kule. Nchi inayouza Tanzanite kuliko zote duniani ni India. Alafu nchi ya tatu karibia ya pili kwa kuuza ni Tanzania. Yaani madini yanapatikana Tanzania tu, lakini nchi inayouza kwa wingi kuliko yote ni India. Si kama mnaelewa? Hii ni nchi ambayo ukienda kule kwetu kanda ya ziwa unakutana na madini yanaitwa dhahabu. Ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Kuna mgodi unaitwa Mwadui wa almasi. Ukienda Kagera, Kabanga, unakutana na madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazozitumia. Lakini sasa hivi pia dunia inaondoka kwenye magari yanayotumia nishati ya dizeli na mafuta, inakwenda kwenye magari yanayotumia nishati ya umeme. Hayo madini yanapatikana Tanzania. Hapo nazungumzia kanda ya ziwa, ukiacha ziwa lililopo, Ziwa Victoria, ambalo ni ziwa kubwa kuliko yote Afrika, la pili duniani. Hapo umeacha ukanda wa ziwa. Ukija kaskazini unakutana na mbuga kubwa ya wanyama kuliko zote duniani ambayo iko kwenye maajabu 7 ya dunia, Ngorongoro Crater. Kwenye maajabu 7 peke yake aliyoyaumba Mungu, mojawapo liko Tanzania, Ngorongoro Crater pale. Unakutana na madini Mererani pale yanaitwa nickel. Ukienda ukanda wa kati unakutana na madini yanayoitwa uranium, madini yanayotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia yako Tanzania, na mengine yako hapa kwenu. Mliona juzi kampuni ya Namtumbo, sio? Sawa sawa, kumbe mnafuatilia. Ukija huku kusini kwenu, ukianzia Lindi na Mtwara unakutana na gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Unakutana na makaa ya mawe. Ukipanda kidogo hapo, ukiacha mbuga ya Selous, ukipanda kidogo ukaelekea Iringa, mkoa wa zamani wa Iringa, unakutana na makaa ya mawe pale Mchuchuma na Liganga, na unakutana na chuma. Kwingine kote duniani Mungu alikuwa anaweka chuma chini ya ardhi, unachimba ili utoe yale mashapo ukayayeyushe. Sisi alituwekea mlima kabisa. Yaani akaweka mlima wa chuma, alafu pembeni yake akaweka makaa ya mawe, alafu mchanga wa kusafishia akauweka pale Iringa. Kwingine unakuta watu wana chuma lakini makaa ya mawe hawana, wanakuja kununua Tanzania. Ndio mnaona yanaondoka hapa kwa maroli kwa maroli. Sisi ametuwekea chuma, ametuwekea makaa ya kuyeyushia na ametuwekea na mchanga wa kusafishia. Sasa ndugu zangu, mtamlaumu Mungu kwa lipi? Nilimsikia rais wa Brazili anasema Mungu ni Mbrazili kwa sababu amewapendelea sana. Nikasema huyu hajui Tanzania, huyu hajui. Sisi inawezekana Mungu ni Mtanzania, kwa sababu haiwezekani madini ambayo hayapatikani kwingine kokote yanapatikana Tanzania pekee. Hapo mnasemaje sasa? Ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, liko Tanzania. Mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, uko Tanzania. Mbuga kubwa kuliko zote za wanyama, Selous, iko Tanzania. Madini. Sasa unasema nini? Halafu tunajitathmini, miaka 65 ya uhuru wa nchi yetu, bado watu wetu ni maskini, wakina mama wanalala njaa. Jana niliwaambia kule Masasi kwamba leo mtoto kijana mke wake akipata mimba, na yeye anapata mimba ya kichwa mawazo, anajiuliza sijui mke wangu atajifungua salama, sijui atakufa. Hivi nikiambiwa operation inahitajika nitamfanyaje mtoto wa watu huyu?
Kwenye nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Sasa ndugu zangu, watu wa Songea, najua tukiamua kuongea matatizo ya nchi hii ni mengi. Nilikuwa kule nilikuwa Lindi na Mtwara. Unaangalia namna watu wanavyoibiwa kwenye zao la korosho. Unalima mwenyewe, ukivuna unapeleka sui kwenye chama cha msingi, chama cha msingi inapeleka chama cha ushirika, chama cha ushirika sui kinauza, wanakata fedha zaidi ya shilingi 1500 kwa mkulima kwa kilo moja. Mabilioni ya fedha za wakulima. Nani yuko nafuu? Hapa kwenu Ruvuma, makaa ya mawe ya watoto wenu walioyapigania wakina Oscar Kambona yanaondoka kwa maroli na maroli. Songea inabaki maskini, hakuna barabara, maisha ni magumu. Tuna sababu za pamoja kuunganisha nguvu bila kujali chama chako, tuondoe hawa watu madarakani. Miaka 65 inatosha sasa, inatosha ndugu zangu. Wazungu wanasema you cannot teach an old dog new techniques. CCM ni mbwa mzee, hawezi kujifunza mbinu mpya za kuwinda. Alishapoteza hata uwezo wa kunusa. Tumekuja kwenu kuomba mtuunge mkono. Na ajenda zetu ni ngapi? Mbili tu. Ya kwanza ni free Tundu Lissu. Tunamtaka Lissu awe nje kwa sababu wote tuna imani kwamba Lissu anakosa. Au nyie mnasemaje? Songea mnasemaje? Wangapi wanasema Lissu anakosa? Nyosha mkono tuone, nyosha mkono tuone. Waandishi, hebu ngoja, ngoja. Waandishi wa habari panda hapa juu. Panda hapa juu. Picha iende, watu waone kwamba Lissu hana kosa. Nataka mikono juu. Wangapi wanasema kwenye huu mkutano kwamba Lissu sio mhaini na wanamtaka barabarani? Wanyoshe mkono tuone, nyosha mkono tuone, nyosha mkono tuone. Nyosha mkono tuone. Wote mnasema hivyo? Wote mnasema hivyo? Nikisema peoples, sema free Tundu Lissu. Peoples! Peoples! Kwa hiyo swala la kwanza ambalo ni paramount kwa chama chetu, tunamtaka Tundu Lissu awe nje. Sikilizeni, sikilizeni. Sikilizeni Songea. Lissu mtu mwema, msomi. Nchi nyingine ukiwa umejaliwa mtu wa namna ile, hiyo akili sio ya kuweka gerezani, ni akili unaisogeza karibu na utawala uitumie ikusaidie. Iko hivi, Songea, nisikilizeni. Ndege tunayotumia ilivumbuliwa na mtu mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja thamani yake mwenye akili ni kubwa. Inawezekana mama wa Songea hapo kazaa mtoto akipata elimu nzuri ambayo Chadema italeta, yeye ndio akatoka hapa akavumbua dawa ya ukimwi na akaokoa dunia nzima. Kwa hiyo mtu mmoja thamani yake sio ya kuchezea. Lissu, hawa watu walijaribu kumuua, wakapiga risasi 38, 16 zikaingia mwilini mwake na Mwenyezi Mungu akamuokoa. Leo haya yote yamemkuta Lissu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukusemea wewe usiyekuwa na sauti, kwa sababu ya kukubali awe sauti ya mtu asiyekuwa na sauti. Lissu ameambiwa na hii serikali dhalimu kwamba akubali wamtoe gerezani, aende Ubelgiji, wampe na fedha, aachane na siasa. Amesema nitafia kwa watu wangu. Je, watu wake mko tayari kufa kwa ajili yake? Kama Lissu anasema yuko tayari kufia kwa watu wake, nyie watu wake mko kufa kwa nini mnaogopa? Kwa nini mnaogopa? Kwa tumekuja kwa jambo la kwanza hili. Tunamtaka Lissu nje. It's too much. Huyu mama huyu anamwonea Lissu. Na nilisema mwanzo, atakayeleta mabadiliko sio lazima atoke kwenye upinzani. Hapo Angola hapo, Rais Dos Santos alikaa madarakani kwa miaka mingi, akaiba, akatesa watu. Alipokuwa anatoka madarakani kwa miaka 40 aliyokaa, akasema mimi siamini mtu yoyote mpaka mimi mniruhusu kuteua mtu. Wakamwambia sawa, teua. Akamteua mtu anayemwamini, kama huyu mama anavyojiandaa kwamba atateua mtu anayemwamini.
Akamteua, akasema pamoja na yote mimi nibaki hata kama sio rais, lakini niruhusiwe mimi ndio niwe nateua mkuu wa majeshi. Wakamwambia sawa, ili mradi tuwe toka. Mimi niwe nateua mkurugenzi wa usalama. Wakamwambia sawa. Alipotoka tu madarakani, watu wakabadili sheria, wakabadilisha mambo, wakashughulika na watoto wake. Mzee akafa, mtoto wake mmoja akakamatwa, akashtakiwa, akafia gerezani. Yule binti aliyekuwa ameiba hela za mafuta akaruka, utajiri wake ukasiziwa, hawezi kukanyaga hata Angola hapo. Tunawaambia hawa wanaoonea watu na kijana anayejigeuza kwamba yeye ndio kiongozi wa nchi hii, wanaamrisha watu wauawe, watu watekwe, Polepole ametekwa. Mnateuana kwa upendeleo katika matatizo makubwa haya. Eti wewe umejiweka kuwa rais, alafu unamteua mkwe wako kuwa waziri na mtoto wako anakuwa naibu waziri. Hata aibu. Tukisema haya wanasema tunasema hapo nimekosea nini sasa kwa kusema haya? Huu ni ukweli tu. Huu ni ukweli tu. Nisipousema mimi mawe yatazungumza. Tena bora mimi Heche nayesema hadharani. Kuna wengine wananong'ona nong'ona kwa sababu ya uoga, kwa sababu hawapendi. Nchi ya watu milioni 65. Ina maana familia ya Samia tu ndio ina akili, sio? Mama wa rais, mkwe, waziri, mtoto wake, yani mke wa Mchengerwa. Sasa hata huyo mtoto akikosea unaweza kumwajibisha? Ndio maana tuko kwenye matatizo kwa sababu ya nepotism. Ukisoma katiba yenyewe inasema sitatumia cheo changu, zinaitwa ahadi za mwanatano, sio ahadi za CCM. Matano inasema sitatumia cheo changu wala mamlaka yangu kwa manufaa yangu na watu wa karibu yangu. Sasa huyo kwamba ni vigezo kwa sababu wao wamesoma vizuri sana Nepotism, upendeleo. Mtoto wa sio mama mdogo, sio wa wilaya. Sasa atateuliwa na yeye atatumwa na mjukuu wako atatumwa. Kama hatutabadilisha hali hii, lazima tuibadilishe. Kwa ndugu zangu Songea, najua kuna matatizo mengi. Nimeelezwa masuala ya pembejeo. Leo gunia, leo mbolea kilo 50 zaidi ya shilingi 100,000. Uongo kweli? Hapa kusini kuna kiwanda ambacho kilikuwa kijengwa hapa cha kuzalisha mbolea. Wanachohitaji ni mkataba wa gesi, wahakikishiwe kwamba watapewa gesi ya Tanzania ili wazalishe mbolea hapa Tanzania, mbolea ishuke bei, mpate mbolea kwa bei rahisi. Lakini kwa sababu nchi hii inaendeshwa na magenge, cartels, wanajua kiwanda kikiwa hapa hatutaweza kuagiza mbolea kutoka Russia. Kwa hiyo tukatae kiwanda, tuwanyime hawa kiwanda gesi ili tuagize mbolea tujitajirishe. Sasa leo mnauziwa mbolea shilingi 100,000 na 110,000. Alafu kilo ya mahindi shilingi 320. 300 kamili. Sasa hiyo ni serikali inalenga kukuondoa kwenye umaskini wewe? Hiyo ni serikali inalenga kukuondoa kwenye umaskini? Haya. Ukizalisha tu mahindi, umelima mwenyewe, umepalilia mwenyewe, dawa ukitoka tu shambani, geti, ushuru. Uongo kweli? Ushuru. Haya, ukitoka pale kwenye ushuru, nimeambiwa kwa mfano soya, ambayo ningewasaidia nyie kupata walau kipato. Soya ni kama bangi hapa. Uongo kweli? Soya yako mwenyewe umelima, umevuna mwenyewe, kwa sababu China wanataka soya kwa wingi. Unapeleka pale, wao wanaenda wanauza, alafu Wanachukua zile fedha wanaziweka labda kwenye fixed account, zikishawapa faida wanakuja kukulipa muda wanaotaka wewe. Wananchi mkikataa, hilo ni tatizo. Sasa hii ni nchi gani? Haya mambo yana utofauti gani na yale mambo ambayo Chifu Songea aliyapigania kwa sababu ya manyanyaso kama haya? Chifu Songea Mbano alipigana kwa sababu ya unyanyasaji kama huu huu unaoendelea na serikali ya CCM. Bora hata wakoloni wazungu walikuwa wanajenga miundombinu inayoeleweka. Leo wanajenga barabara ya lami, ukipiga teke hivi inasimama vumbi. Hebu fikiria hivi. Fikiria tu hiki kitu. Mimi nilikuwa naangalia kwenye TV eti mtu anaitwa mbunge eti wa Mbeya mjini amependekeza hivi, bodaboda na machinga sio maskini. Kwa hiyo kila siku bodaboda ukiendesha bodaboda yako unachangia shilingi 1000 na machinga achangie shilingi 1000 kwa ajili ya kujenga barabara. Fikiria, yani mtu anayelala anafikiria wazo la mavi kwa kiwango hicho. Hilo wazo la mavi sio la mavi. Hicho kichwa kinapaswa kuwa chooni, kwa sababu hata huwezi kusema ni uhuru wa kujieleza, ni ujinga tupu. Yani huyu bodaboda akinunua bodaboda kuna kodi, akinunua tairi kuna kodi, akinunua petroli ya kuweka kwenye bodaboda kuna kodi 17 kwenye petroli. Kwenye kila lita moja ya petroli unayonunua kuna kodi 17. Kuna kitu kinaitwa damage cost, evaporation fee, kuna kitu kinaitwa railway levy, si kuna kitu kinaitwa kodi 17. Bei ya petroli mpaka kufika bandarini pale Dar es Salaam inakuwa ni chini ya shilingi 1000 na kitu kwa lita. Wewe unainunua shilingi ngapi? 4000. Nyingine zote hizo kodi. Unalipa hizo kodi, zinaibiwa. Kwenye bajeti hiyo hiyo wanayoijadili wametenga shilingi trilioni 1 kwa ajili ya safari za viongozi. Yani fikiria watu ujinga wa kiwango walionacho. Yani unapitisha bajeti ina shilingi trilioni 1 kwa ajili ya usafiri wa viongozi. Miongoni mwa hizo safari ndio zile unaona Mwigulu Nchemba anafanya, anaenda eti anakaa, watu wanakuja kumletea matatizo. Ehe, mimi nimefukuzwa na mme wangu. Ehe, mwingine anakuja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuja na mbuzi kukupa zawadi ikafungwa pale, lakini naona imeibiwa, lakini mimi nimepigwa mimba na mtu ameniterekeza. Hiyo mimba ulilazimishwa mamangu, si wewe mwenyewe ulienda kulala hapo. Lakini cha pili, tuna watu wanaitwa ustawi wa jamii, si ndio? Wako kila wilaya. Hao maafisa ustawi wa jamii wanafanya nini? Mkurugenzi nini? Waziri mkuu anasafiri na msafara wa magari 30, polisi, barabara zinafungwa, shughuli za uzalishaji hazifanyiki, magari yanawekwa mafuta, watu wanalipwa posho. Ukiona msafara wa waziri mkuu mmoja ni zaidi ya milioni 300 400 imetumika kwa siku kwa eneo moja. Alafu eti anaenda kutatua matatizo ya ndoa. Zimetengwa trilioni 1. Sasa nikisema trilioni 1 sio kama mtanielewa. Iko hivi, tulieni. Iko hivi, trilioni 1 ni bilioni 1000. Trilioni 1 ni bilioni ngapi? Sasa bilioni 1 yenyewe unaijua? Bilioni 1 ambazo ziko kwenye trilioni ziwe 1000, hiyo bilioni yenyewe ni milioni 1000. Yaani hivi, uhesabu shilingi 1, 2, 3, 4, 5 ziwe 10, 10, 20, 30 ziwe laki, laki 1, 2, 3 ziwe milioni, milioni 1, 2, 3, 4, 5 ziwe 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 400 mpaka 1000. Yaani milioni mia mia zile ziwe mafungu 10, yani ziwe 1000. Yaani milioni mia moja mia moja ziwe 1000. Sio kama mnanielewa? Ndio bilioni 1. Mnanielewa vizuri? Hiyo bilioni ni milioni 1000. Tunaelewana vizuri? Yaani milioni mia mia ziwe mafungu 10 ndio bilioni.
Sasa kwenye trilioni 1 kuna bilioni 1000 tena. Yaani zile 1000 moja na zenyewe mara 1000 ndio trilioni 1. Barabara ya rami hizi za mjini hizi, kilomita 1 ni shilingi milioni 500 mpaka 600. Hizi za mjini hizi wanazojenga hizi ambazo ukipiga teke hivi zinaruka vumbi kule, hizo za kawaida hizo. Barabara ya kiwango cha juu ambayo kama inayojengwa na Marekani na USAID, kilomita 1 ni bilioni 1, yani milioni 1000. Kwa hiyo hiyo trilioni 1 ni kilomita 1000 za barabara ya rami. Yaani ni barabara ya kutoka Songea mpaka Dar es Salaam, sio kama hiyo mnayopita, mkeka kama anaojenga Marekani. Wametenga kwa ajili ya mwaka mmoja tu safari za viongozi. Alafu hizo ni pesa zako zitachukuliwa kwenye pembejeo, zitachukuliwa kwenye tairi ya bodaboda, zitachukuliwa si kwenye nini, zinaenda kufanya huo ujinga. Alafu eti mbunge anasimama anasema tena uchajiwe shilingi, yani ukishaendesha bodaboda badala upate hela ya kununulia mtoto wako sabuni au tunze tunze ulipe kodi, huo unawapa kila siku shilingi 1000. Sasa ndugu zangu, hata hizi kazi za bodaboda mnazofanya, sio kwamba hakuna ajira nyingine za kufanya, lakini unakuaje na ajira katika nchi ambayo hata toothpick za kutolea nyama kwenye meno unaagiza kutoka China? Tairi ya bodaboda, mimi nimekuwa, baba yangu alikuwa na Rover, matairi ya gari ya General Tyres tunanunua kutoka Arusha. Unajua maana yake ni nini? Kwamba leo kiwanda kikijengwa hapa cha tairi za bodaboda, hicho kiwanda kitakuajiri wewe. Na kiwandani, ndugu zangu, ndio anaajiriwa mtu mwenye elimu na asiyekuwa na elimu. Kiwandani ataajiriwa engineer, ataajiriwa afisa uajiri, kiwandani atakuwepo na mbeba mzigo, huyo anahitaji elimu. Kiwandani atakuwa na mama ntilia na wauzia wafanyakazi wa kiwanda chakula. Kwa hiyo kiwanda kinaajiri kila mtu. Sasa kiwanda cha tairi ya bodaboda kikijengwa Songea, maana yake tairi kisha Tarime, pesa itakuja Songea kufata tairi. Mnanisikiliza vizuri? Itatoka Tarime itakuja Songea, watakulipa wewe mfanyakazi wa kiwanda. Wewe ukipata hiyo pesa utanunua mboga kwa huyu mama. Huyu mama atanunua kitanda kwa huyu fundi anayejenga kitanda. Huyu atamwagiza bodaboda amletee ubao mwingine. Bodaboda atapanga kwa yule bosi pale. Yule atanunua mafuta kwenye kituo cha mafuta. Pesa itazunguka miongoni mwenu. Leo kama tairi inaisha hapa, pesa inatoka hapa inaenda China, inakwenda kutengeneza ajira wapi? Mtoto wako atapataje ajira? Kama tomato sauce, mnalima nyanya zinaharibika hapa kila siku. Alafu tunaenda kwenye hoteli tunakuta tomato sauce ya inaitwa ketchup, tomato ketchup kutoka Marekani. Yaani sisi hatuwezi kusindika nyanya. Hivi mnanielewa nyie? Tukisema hao watu hawana ubongo tunakosea? Ndio maana tunataka katiba mpya itakayoruhusu tupate siasa safi na uongozi bora. Tuweke viongozi madarakani ambao kwa miaka 5 watabadilisha nchi hii na kila mtu ataishi kwa raha na mstarehe. Nani wangapi mko tayari kutunga mkono kwenye mapambano haya? Wote mko tayari? Wote mko tayari? Wote mko tayari? Mjiunge na chama, mjenge chama hiki, kipokeeni, muombeeni Lissu, kiombeeni chama chetu, kipiganieni, tutabadilisha nchi hii. Nchi hii sio ya vifamilia viwili vitatu, ni nchi yetu sote. Mtoto wa Samia anaposoma anastahili na mtoto wako kusoma. Haiwezekani. Mama zangu, hebu sikiliza. Hivi inawezekanaje mtoto anayesoma shule hii alafu ashindane na mtoto wa Heche anayesoma kwenye international school, wapewe mtihani aina moja? Inawezekana kweli? Utafikiri mtoto wako hana akili, kumbe ni namna alivyofundishwa. Hizi shule hizi, mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma anavuna mahindi. Maswali, baba yake Juma alikuwa anavuna nini?
A mahindi, B mchicha. Akiweka A mahindi tiki. Mama yake Juma alikuwa anapika nini? Pilau, wali. Akiweka ugali tiki. Alafu wazungu watoto wenu wanafundishwa hayo maneno, wazungu wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba makaa ya mawe yenu waondoke nayo. Meraniwa nyie. Alafu mnapiga makofi. Tutabadilisha elimu ya nchi hii. Elimu itakuwa ni kwa ajili ya self reliance, kwa ajili ya kuwapa ujuzi wa kumiliki rasilimali zetu. Elimu itakuwa ni kwa ajili ya transformation, kwa ajili ya kufanya watu wetu wawe na uwezo wa kuhoji, kudadisi na kusimamia nchi yao. Ndio elimu Chadema tutakayoileta. Tupeni nchi hii. Tunawashukuru sana, tunawapenda sana. Asanteni kwa kuja. Against all odds, wazungu wanasema, licha ya vitisho, licha ya manyanyaso, mmejitokeza kwa wingi. Asanteni sana Songea. Kunja ngumi. Tunahitaji mkuu, kikapu chako kiko wapi? Tunahitaji fedha ya kuendelea na hii kazi. Hakuna mtu kuondoka hapa. Uwe na shilingi 100, uwe na 1000, hata kwenye mfuko. Baadaye mtuletee kimya kimya. Kila mtu achange. Ondoa huo waya. Kabla ya hiyo, haya, kunja ngumi ya kuagana sasa. Kila mtu kule nyuma bana, tusitaniane bana. Mko wapi nyie? Kama huko na sisi umefuata nini hapa? Kule kule kule, wote kunja ngumi. Na waona mpaka mwisho kule. Haya. Tunataka Peoples ya Songea iende dunia nzima. Sawa sawa? Haya, Songea people. Hakuna kitu hapa. Songea people. Songea people. Hakuna. Haya, ya pili, nikisema peoples unasema free Tundu Lissu. Haya, Songea peoples. Peoples. I love you Songea. Thank you very much. DJ. One love. Baadaye tutapokea. Kuna watu wamesikia mambo ya Chadema wanaamua kutoka kwenye vyama vingine wanakuja, tutawapokea baadaye. Lakini kwa